Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sahaba wetu wa mwisho katika kitabu Suwaru min Hayati Sahaba, mjeledi wa kwanza, ambaye ni Amru ibn al-As, ndio tunamalizia katika kitabu chetu hiki. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kuanzia mwanzo wa kitabu mpaka sahaba huyu wa mwisho tunamkamilisha katika mjeledi wetu huu wa kwanza. Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kuzingatia na kufahamu na mahaba ya kuwapenda sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atupe nguvu ya kuwatetea masahaba wa Mtume Muhammad, na tusikubali kununuliwa tukaenda kuwatukana masahaba tukawadhalilisha masahaba ambao waliofanya kazi kubwa hii tumeiona. Na tunasomesha hivi kwa lengo watu wawajue masahaba, sawa sawa, wajue heshima ya masahaba, kwamba masahaba wanataka kutetewa, masahaba wanataka kupiganiwa, na sio masahaba wa kukubali ukakubali wakatukanwa na wewe ukaona raha, masahaba wakadhalilishwa na wewe ukaona raha kwa sababu unapokea mshahara, sawa sawa, kwa watu fulani. Ukiwa na jambo lako, shughuli zako, basi wanalisimamia milioni 5, 10 hizo za kufikia tu. Maana wao hela si tatizo, tatizo uunge mkono yale mambo yao, sawa sawa bana. Ehe, Amru ibn al-As. Na inshallah mimi nitakuwa na safari ya kuelekea Dar es Salaam siku ya Alhamis, Mola akinijalia, alafu nitarudi hapa Jumatatu, Mola akinipa uzima, tutaendelea na kitabu chetu Suwaru min Hayati Sahaba mjeledi wa pili, ambayo hizi siku sipo, ni wakati wa kila mmoja anafuatilia sahaba mmoja mmoja tuliyomsoma katika mjeledi huu wa kwanza, kabla hatujaanza siku ya Jumatatu mjeledi wa pili katika kitabu chetu Suwaru min Hayati Sahaba. Kwa ni muda kwenu nyie vijana kufuatilia kwa kila hatua, mahala ataona mtu hakuelewa, na mimi ni mwanadamu, nasahau, nakosea, napitiwa, sijakamilika, anaweza akarudi akasema hapa sikuelewa, na insha Allah tutamfahamisha biidhnillahi tabaraka wa taala. Amru ibn al-As, mnamkumbuka huyo Amru ibn al-As kule Habasha kule, yeye ndo alikuwa kamanda kutaka kuangamiza wanani sasa Waislamu. Sasa sawa, mambo hapa sasa ndo tunamsoma yeye, mtu msikilize kwanza, ambayo ndo anamalizia habari yetu ya kitabu chetu hichi. Anasema Amru ibn al-As aslama, alisilimu Amru ibn al-As baada tafkiri tawilin, baada kufikiria sana, watadabburin kabirin, na kutadabburi ile mazingatio, kutafakari ukubwa. Waqad qala rasulul a'zamu anhu, Mtume alipata kusema sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na huyu bwana, aslama nnasu, watu walisilimu, lakini wa amana Amru ibn al-As, Amru ibn al-As yeye aliamini moja kwa moja. Allahumma, maneno ya Amru ibn al-As haya, Allahumma amartana, Mola ulituamrisha, faasaina, tukasi, wanahaitana, ulitukataza, faman tahaina, hatukatazika, wala yasauna, na hakuna kinatutosheleza sisi, illa afwak, isipokuwa msamaha wako, ya arhamar rahimin, ewe mwenye huruma kuliko kila kiumbe. Bihadha duai dhari'i, kwa hii dua ya unyenyekevu, raji ya mwenye kutarajia. Wadaa Amru ibn al-As alhaya, ni wakati anaaga maisha Amru ibn al-As anaaga maisha yake, wastaqbala almauta, akielekea kifo. Ndio ilikuwa maneno yake ya mwisho haya. Wa qissatu hayati Amru ibn al-As, hakika kisa cha kuelezea maisha ya Amru ibn al-As ghaniyatun, yamejitosheleza, hafilatun, ni visa yani ni kisa kilichojaa mambo mengi. Kasaba khilalaha lilislam, alichuma ndani kupitia visa hivyo kuna Uislamu kuturaini, nchi mbili, kabiraini kubwa, min aqtari, katika nchi almamurati, zilizoimarika, huma nazo Falestinun wa Misrun, Falestini na Misri. Hii Falestini na Misri iligombolewa na bwana Amru ibn al-As. Wataraka lilmuslimina siratan, na akaacha kwa Uislamu mwenendo au tarehe dhakhmatan, kubwa mno, Malaati dunia, iliyojaa dunia au iliyojaza dunia. Washaghalati nnasa, na ikashughulisha watu daharan tawila, kwa muda mrefu. Tabdau hadhihi alqissa, kinaanza hichi kisa kabla alhijra, kabla ya hijra, binahwi nisfi qarni, kwa mfano wa nusu karne, min zamani, katika zama, haithu, pale ambapo ulida Amru, alipozaliwa Amru, watantahi, na kumalizika, fi sanati 43, katika mwaka wa 43 baada alhijra, baada ya hijra, haithu, pale ambapo wafahu alyaqinu, kifo kilipomfisha au kilipomalizia umri wake. Ama abuhu, ama baba yake huyu bwana anaitwa nani? Fahuwa al-As ibn Waili, ahadu hukami al-Arabi, mmoja katika mahakimu wa Waarabu fil jahiliya, wa sayyidun, na alikuwa ni bwana min saadatihim, katika mabwana zao wa Quraish, almarmukina, wenye kuheshimiwa na vyeo vya juu na kutazamwa kwa macho kwa kila jambo. Wa wahidun, na ni mmoja min alladhina, katika wale ambao yartafiu nasabuhum, zinanyanyuka nasabu zao za upande kwa baba, ila dhuaba, katika daraja za juu, min Quraishin, kwa kutoka upande wa Makuraish. Wa amma ummuhu, ama mama yake, falam takun kadhalika, hakuwa katika nasabu kubwa. Wa innama kanat amatan nasabiya, yeye alikuwa ni mjakazi aliyotekwa. Lidha, kwa ajili hiyo, kana husaduhu, walikuwa wale wahusudu wake, la yulahiqunahu bidhikriha, wanamkutanisha nalo, yani wanampiga maneno kwa kumtajia mama yake kwamba alikuwa ni mjakazi, sio muungwana, aliotekwa katika yale maisha ya kininja walikuwa wakiishi Waarabu. Wa huwa jalisu ala kursihi imara, wakati huo yeye huyu bwana amekalia katika kiti cha uongozi, sawa bwana, au murtaqin, au akiwa ni mwenye kupanda fauka almanabiri alkhataba, juu ya mimbari kwa ajili ya kutoa khutba. Hapa kabla tujaendelea niseme kidogo. Binadamu nyinyi watu waendelee, sikilizeni vijana wangu. Binadamu huwa kazi yao ni kutafuta kasoro tu, sawa sawa, na wakiipata kasoro basi watakushambulia kwa hiyo hiyo kasoro yako, sawa sawa. Hawatoangalia yale mema yako, hata kama una mema maelfu ya mema, lakini wataangalia moja tu ambayo lile ulilikosea au la kiubinadamu, ndio watakushambulia kwa hilo. Hawa ndio binadamu, subhanallah ya akhi. Kwa walikuwa wakimtupia maneno, wakimhusudu kwa sababu kapata nafasi, lakini wakimtukana kwa kumdhalilishia upande wa mamake, ndio yulahiqunahu bidhikriha, walikuwa wakimtupia wakimkutanisha nayo kwa kumtajia mama yao, mama yake. Wa huwa jalisun, na yeye alikuwa ni mwenye kukaa la kurusili imara, kwa maana akiwa ni mtawala. Hata anna ahadahum, mpaka mmoja wao katika wale wahasidi wake. Na hapa ndugu yangu, ukikosa watu wa kukuhusudu wewe, sijui ya maisha utakuwa labda umekufa, kwa sababu kawaida ukiwa hai lazima uhusudiwe, si ndio hivyo? Sasa wewe usihusudiwe wewe nani? Shangaa, lazima uhusudiwe Sheikh. Almuhimu wewe muombe Mungu zile husuda zao zisifanye kazi zikakudhuru. Sawa, utembee na adhkari sabaha wa masaa, lakini kuhusudiwa lazima uhusudiwe. Kwani usihusudiwe wewe nani wewe? Hata anna ahadahum, mpaka ikafikia mmoja katika wale watu wanaomfanyia husda, kad aghara rajula, kamshawishi mtu mmoja, kampa hela, ala an yakuma ilayhi, ili asimame mbele ya Amr ibn al-As, wa huwa murtaqi al-minbar, akiwa yuko amepanda juu ya mimbar, wa an yasalahu an ummihi, amuulize kunako mama yake. Wa dhalika liqaa mablaghi jazili, na hilo ni kulingana na mshiko mkubwa atakaopewa, min almali, utokao na mali, aghdaqahu alayhi, atakaopewa kwa wingi na yule mtu. Yani watu waliwanunua watu, na leo ndio hivyo. Mambo ndio yamekithiri kushinda hata zama hizo. Yani watu wanaweza kupewa hela, mdhalilisheni yule, mdhalilisheni. Chukueni nukta muhimu. Kuna mashekhe walikuwa ni waungwana kabisa kabisa, lakini walitengenezewa formula tu ya wakina mama, wanawake tu hawa. Watu wamepewa na kina mama wanapewa pesa, jamaa jitahidini mumkamate. Sasa ukiwa ni shehe wa mademu, shekhe umepotea dakika sifuri. Umenielewa vizuri? Mashehe wengi wameumizwa kupitia wanawake. Umeshasikia vizuri? Mashehe wengi wameumizwa kupitia vyakula, uroho huu.
Sawa sawa, bila kuchunga kila pahala unataka kusweka tu, unafikiri ndege Mwarabu. So unajua mdomo wake warefu hivi. Yeye kila kitu unataka kusweka tu. Unakufa mapema sana. Kwa sababu hatupendani. Umeelewa vizuri? Tuko pamoja? Pendeni vinono tu. Sasa kama waliwanunuliwa watu zama hizo, walinunuliwa watu kwa ajili ya kuwatukana viongozi. Hivi sasa si wananunuliwa tu sana tu. Ndio imezidi. Na leo watu wanapewa hela, wanapewa hela, wanapewa hela, wale watu wa karibu nakuwa tuna viposho viposho, alafu akisimama hapo ni kukusifu tu. Wenyewe hawaangalii hizo sifa unazo au hauna, wenyewe wanakusifu tu, wanakusifu tu. Utajua mwenyewe. Wenyewe mradi tu wakikusifu vile, vyeo vyao havitoharibika, havitopotea na maisha yao yanaendelea vizuri. Kalaki 100,000, 200,000, hali maisha yanakwenda. Basi tuna maisha ya ajabu ajabu, na hayo imeingia tu katika darsa ambayo ni nje ya darsa. Naam. Anasema faqama rajulu waqala, huyo mtu kashapewa hela huyo, akasema man ummu al-amir, ni nani mama wa amir? Fadaghata Amru ala nafsihi, Amru bin al-As akaizuia nafsi yake. Sawa, akaizuia nafsi yake. Watadharra bihilmihi, sawa, akanyenyekea kwa huruma, yani akaonesha hikma yake. Thumma qala, kisha akasema yeye mwenyewe ndo akatika akasema, hiya Nabighatu binti Abdillah, mama yangu bwana anaitwa Nabigha binti Abdillah. Asabatha rimahu alarabi, alipatwa na mikuki ya Warabu fil jahiliya, kwa maana kutekwa. Fabi'at bisuqi Ukadha, mama yangu akaja akauzwa katika soko la Ukadha hapo Maka. Fashtaraha Abdullah ibn Judana, akamnunua mama yangu akanunuliwa na mtu mmoja anaitwa Abdullah ibn Judana. Thumma, kisha baadaye Abdullah ibn Judana wahabaha, alimpa hiba, yani zawadi, lilasi ibn Waili, bwana mmoja anaitwa Al-As ibn Wail, yani abahu, yani anakusudia baba yake. Fawaladat lahu, akamzalia yeye fa anjabat, akapata kijana ambao ndio mimi mnaponiona hapa. Fa in kana ba'dhu mazaqa alhasadu, ikiwa kuna baadhi wamechanwa na hasadu, fa in kana ba'dhu man, ikiwa kuna baadhi ambao mazaqa alhasadu qalbahu, hasadi imechana moyo wake kwa mimi kukaa kwenye hichi kiti, kad jala laka shay'an, alafu wewe ukawa umepewa bahashishi chochote minal mali, katika mali, fakhudhuhu, chukua. Jamaa alikuwa ameshajua kama kuna watu wamepewa hela kwa ajili ya kutaka kuja kumdhalilisha upande wa mama yake, kwamba alikuwa nani, mtumwa aliotekwa akauzwa sokoni, kutaka kumdhalilisha. Mpaka leo hizi fikra zipo za kutaka kudhalilishana, viongozi kwa viongozi, mashehe kwa mashehe, maustadhi kwa maustadhi, sijui wa nani, maimamu kwa maimamu. Tunazungumzia sana upande wa dini yetu, kwa sababu vitu vya kijinga kijinga hivi viko sana hivi. Tutamuonesha huyu. Kwani ndio anafanya nani hapa? Lazima tumdhalilishe. Bale. Mbona mambo ya jadi? Nini shida? Hasadi tu zinasumbua watu. Sawa sawa bwana. Kwa mjue haya mambo yapo katika safari yenu ya maisha, mtakuta haya. Mungu akunusuruni, yasiwakuteni yeye moja kwa moja. Anasema wahina akhadha almuadhabuna min almuslimina, pindi walipokuwa wenye kuadhibiwa katika Waislamu, yuhajiruna ila alhabasha, wanahamia Habasha, litakhallusi, kwa ajili ya kujiokoa na kujiepusha, min batash Quraish, kutokana na kipigo cha Makuraish, wanakaliha na adhabu zake. Wayastaqiruna fi rihabiha firara min bani qaumihim, wayastaqiruna, na wakitafuta utulivu, fi rihabiha, katika viwanja vyake vya huko Habash, firara, kwa kukimbia, min bani qaumihim, kizazi cha watu wao. Azamat Quraishun, walinuia Makuraishi, ala istiadatihim, juu ya kuwarudisha wao ila Makka, kuwarudisha Makka. Wa idha katihim alwana min aladhab, na kuwaonjesha wao aina mbalimbali za adhabu. Waqad ikhtarat Amru ibn al-As, jopo la Makuraishi likamchagua Amru ibn al-As lilqiyami bihadhihi almuhimma, katika kusimamia jukumu hili. Wakati huo bado hajaslimu, sawa, anaturudisha nyuma kidogo, japo tumeshasoma sasa bana. Lima kana bainahu wa baina an-Najashi, Kwa yale yaliyokuwa baina ya Amr bin al-As na Najashi, min awasiri uddi qadimin, kutokana na mafungamano ya mapenzi ya muda mrefu. Huyu Amr bin al-As alikuwa jamaa yake sana yule bwana. Wazawadatuhu, na akampa zawadi, bima kana yuthiruhu, katika zile ambazo alikuwa akizifadhilisha mno Najashi akizipenda. Wa batariqatuhu, na wale mashekhe wake, min alhadaya, kutokana na zawadi. Falamma wafada ala Najashi, pindi walipofika kwa Najashi, hayahu wa bayahu, wakamsalimia na kumpa zile darja. Allah kukirimu, yarhamukallah, Mungu akuhifadhi, Mungu akupe darja, kama vile vile maneno yetu watu naambiana ambiana yale. Waqala lahu, akamwambia, inna nafara min qaumina, hakika kikundi kinachotokana na watu wetu, kad kafaru bidini abaihim, kimekufuru dini za wazazi wao, wa ajdadihim, na mababu zao, wastahdathu, alafu wameanzisha, lianfusihim, wao wenyewe, dinan jadida, eti dini mpya. Waqad arsalatni quraishun, wamenituma mimi makuraishi, liistidhanika, nikutake idhni wewe, biistiadatihim, kwa kuwataka kuwarejesha hao, ila qaumihim, kwa watu wao, liyarudduhum ila dinihim, ili wakawarejeshe katika dini yao, wayuiduhum ila millatihim, na kuwarudisha katika mila zao. Fastada Najashiyu nafara min sahaba, akaitajia Najashi waitwe lile kundi la masahaba. Saalahum an dinihim, kwa ajili ya kuwauliza wao kuna dini yao, alladhi yadinuna, ambao wanaoiendeleza kwa utaratibu wao, wa ilahihim alladhi, na Mungu wao ambaye bihi yuminuna, kwake yeye wanamwamini, wa nabiyuhum alladhi, na nabii wao ambaye jaahum bihadha din, amewaijia na dini hii. Fasamia min kalamihim, wakasikia kutoka katika maneno yao, akasikia kutoka katika maneno yao maswahaba, ma malaa qalbahu yaqina wa itmnana, maneno ambayo yaliujaza moyo wa Najashi yaqini na utulivu. Wa waa, na akafahamu, min aqidatihim, kutokana na akida yao, ma af'ama, mambo ambayo yaliyojaza fuadahu, moyo wa Najashi, taalluqa bihim, kwa kushikana nao, wa imana bidinihim, na kuamini dini yao. Faaba, Jagashi akakataa, ayuslimahum, kuwakabidhi wao masahaba, ila Amr ibn al-As ashadda al-iba, kukataa kukali sana kama tulivyoona kule. Wa aada lahu, na akamrejeshea ma athafahu bihi, kile alichompa katika zawadi nono, min alhadaya, kutokana na zawadi. Walamma azama Amr ibn al-As ala rahili ila Makka, na pindi aliponuia Amr ibn al-As kurejea kufunga safari kurudi Maka, qala lahu Najashi, Najashi akamwambia Amr, sikiliza rafiki yangu, kaifa ya'zubu anka amru Muhammadin, vipi unakuwa mbali wewe na jambo la Muhammad ya Amr, ala ma a'rifuhu min rajahati aqlika, kwa yale nayatambua kwako kutokana na akili yako yenye nguvu, wa bu'di nadharika, na mtazamo wako wa mbali. Najashi anamwambia rafiki yake Amr, wa fa wallahi, mimi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, innahu la rasulullahi ilaikum khassa wa ila nnasi kafa, huyo nakuapia ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi na kwa watu wote. Faqala huwa Amr, Amr akamwambia jamaa yake, a anta taqulu dhalika ayuha almalik, na wewe unasema hayo? Faqala Najashi, Najashi akasema wallahi, lamwapa Mungu, fa atini, nisikilize ya Amr, wa amin bi Muhammad, na umwamini Muhammad, wama jaakum bihi min alhaqi, na yale aliyokuja nayo kwenu aliyokuleteni kutana na haki. Wadda Amr ibn al-As, wadda Amr ibn al-As al-Habasha, akamwaga Amr ibn al-As akaiaga nani nchi ya Ethiopia. Wa madha ala wajhi, akaelekea katika mwelekeo wake, la yajri ma yafal, afanye nini, hajui kitu gani afanye. Faqad akhadhat kalimatu Najashi, kwa sababu lile neno la Najashi limemkamata, tahuzu fuadahu, linatikisa moyo wake, haza, kwa nguvu sana. Wadhalla hadithuhu an Muhammad wama jaa bihi min alhaqi, ikaendelea hadithi yake kuhusiana na Muhammad na yale aliyokuja nayo kutokana na haki, yadfauhu, inamsukuma ila liqaihi dafa, kwenda kukutana na Muhammad kwa nguvu mno. Lakinahu lam yaktubu lahu dhalika, lakini halikuwa hakuandikiwa yeye hilo, illa fi sanati thaminati min lilhijra, isipokuwa mwaka wa 8 hijria. Haithu sharaha Allahu sadrahu lidini aljadid, pale ambapo Mwenyezi Mungu alipofungua moyo wake kupokea dini mpya. Famadha, alifanyiza haraka kwenda, fabamba, akaenda, yahuthu alkhutwa, akifanyiza haraka, nahwa almadina almunawwara, upande wa Madina Munawwara, liliqai rasulil karim, kwa kukutana na mtume mtukufu, wa ilani islamihi, na kutangaza Uislamu wake, baina yadaihi, mbele ya mtume. Wa fima huwa fi ba'dhi tariqihi, yeye akiwa yuko baadhi ya njiani, katika njia zake anaelekea Madina, iltaqa, alikutana bi Khalid bin Walid wa Uthman bin Talha, wa huma, na wao, yamdhiyani ila haithu yamdhi, wanakwenda mahala anapokwenda, wa yaksidani ma yaksidu, na wanakusudia kila anachokikusudia, wote wanataka kwenda kusilimu. Famdhama ilaihima, akachanganyikana nao, wa madha maahuma, wakaenda pamoja. Falamma qadimu ala nabii salawatullahi wasalamu alayhi, pindi walipofika kwa mtume, bayahu, wakambai, kullu wote, min Khalid bin Walid wa Uthman bin Talha. Thumma basata rasulul karim yadahu li amri, kisha akanyoosha mkono wake mtukufu Rasulullah sallam kwa Amr, faqabadha Amr, akakamata Amr mkono, faqabadha Amru yadahu, akakamata Amr mkono wake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, faqalahu, akamwambia, faqalahu Rasulullah alayhi wasallam, ma laka ya Amr, una habari gani ya Amr? Faqala, akasema, ubayuka, mimi nakubai, ala an yughfara li, anisamehe mimi Mwenyezi Mungu, ma taqaddama min dhambi, yote yaliyotangulia katika dhambi zangu. Faqala nabii sallallahu alayhi wasallam, innal islama wal hijrata yajubbani ma qablahuma, usijali, Uislamu na kuhama yanafuta yaliyonyua hapo zamani. Fabayahu inda dhalik, akambai katika hayo. Lakini hadhihi alhaditha, lakini hili tukio, tarakat atharaha, liliacha athari yake, fi nafsi Amr ibn al-As, katika nafsi ya Amr ibn al-As. Fakana yaqulu, alikuwa akisema, wallahi, namwapa Mungu, ma malaatu ainayya, hayajapatapo kujaza macho yangu mawili, mina rasuli sallallahu alaihi wasallam alayhi, mtume, yani kumjaza, kumtizama hivi, yani kumtizama uso, jicho lake mtume limekaaje? Hapana. Wala tamallaitu minan nadhri, wala alikuweza kumiliki kumtizama ila waji katika uso wake, hata lahiqa bi rabbihi, mpaka alipofariki mtume na Mola, kwa Mola wake alikuwa anaona haya. Waqad nadhara rasulu ila Amr ibn al-As binuri nubuwa. Waqad nadhara, hakika waqad nadhara rasulu ila Amr, mtume alimuona Amr ibn al-As binuri nubuwa, kwa nuru ya utume. Wa arafa, na akajua, ma yatamattau bihi, yapi anayofurahika nayo, anaburudika nayo, min taqati, kutana na nguvu, fadha za kipekee. Fa amarahu, akampa uongozi, uamiri, ala jeshi almuslimina, juu ya kutawalia jeshi la Waislamu, fi ghazwa, katika kwenda kule kupambana, dhati salasili, katika vita inaitwa dhati salasili. Ala raghmi, licha ya kwamba, miman kana fi jeshi, katika waliokuwa katika jeshi lile, min almuhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansar, wa ashabu sabiqa, na jamaa waliotangulia ila alislam, lakini alipewa yeye ndio aongoze jeshi lile. Walamma staathara Allahu binabiyihi, na pindi Mwenyezi Mungu alipomchagua mtume wake akafariki, wa alatil khilafatu, na kuhamia ukhalifa, ila Siddiqi, kwa Abubakar Siddiqi ridwanullahi alayhi, abela Amr bil As, alifanya mashambulizi makubwa Amr bil As fi hurubi ridda, katika vita za kupambana na kuritadi wakina Musailama hao, a'zama albala, mashambulizi makubwa, uhodari mkubwa wa mapambano. Wabadara alfitna bihasmi yudhakkir bihasmi Siddiq radiyallahu anhuma. Wabadara, iliamsha, alfitna, ile fitna, bihazmi, maamuzi, yudhakiru, ambayo yanakumbukwa, yanakumbusha, bihasmi Siddiq, uamuzi wa Sayyidina Abu Bakar radiyallahu anhuma. Faqad nazala Amr bin al-As bibani Amir, alifikia Amr bin al-As katika kola Bani Amir. Fa idha bizaimihim, kidogo yule kiongozi wao wa kabila lile anaitwa Qurrata ibn Hubaira, yahimu, alikuwa ananuia biriddati, kuritaji. Wayakulu lahu, alafu anamwambia Amr bin al-As, yule bwana, ya Amr, innal araba, hakika Warabu, la tatibu lahum, hawafurahiki wao, nafsun. Hapo umeandika nini kwenu? Wameandika nafsan kama kwangu eh? Geuzeni hapo, nafsun, sawa. La, innal araba la tatibu lahum nafsun, sawa, rekebisheni hapo. Bihadhihi litawat, kutokana na huu ushuru, allati, ambayo faradtumuha, mmeupitisha kuchukua, ala nasi, kwa watu, yani biha azzaka, anakusudia zaka. Alitawa huwa ni ule ushuru wenyewe anaita ushuru, sawa. Alitawa ni nini? Yeye wenyewe wale walikuwa wanaita ushuru wetu.
Fa in afaitumuha, ikiwa mtaufuta fa in afaitumuha min dhalika, ikiwa mtaondosha hilo jambo la zaka, wenyewe wanaita ushuru, sami'at lakum, watakusikieni Waarabu, wa ata'tu, na watakutiini. Wa in abaitum, ikiwa mtapinga, fala tashtamiu alaikum ba'da al-yawm, hawatokusanyika kwenu baada ya leo. Fasaha, akanyanyua sauti yake kwa ukali Amru bizaimi Bani Amir, kwa huyu zaimu kiongozi wa Bani Amir. Wakala, akasema waihak, we vipi wewe, akafarta ya Qurrat, unakufuru? Maana kupinga zaka ujue unakufuru wewe. Wa hal tukhawifuna biriddati al-arab, yani unatutisha sisi kwa kuritadi wa Arab. Fa wallahi, na mwapa Mungu, sikiliza, law wati'anna alayka alkhayla, nitakuingizia kwa maana nitakanyagisha jeshi kwako wewe, fi khibai ummika, hata ukiwa katika chumba cha mama yako, jeshi litakufuata mpaka chumbani kwa ulipo kwa mama yako. Ndio maneno makali hayo. Walamma labba Siddiqu nidaa rabbihi, pindi alipofariki Abubakar Siddiq, yani alipoitikia wito wa Mola wake, ndio maana ndio kufariki. Wa aslama zimama, na akakabidhi zile kamba za uongozi ila yadi al-Faruqi, katika mikono ya Saidna Umar, khaira yadi, bora ya mkono, tulqa ilaiha alazima, uliokabidhiwa zile kamba. Istaana al-Faruq biqudurati Amri, alitumia msaada Saidna Umar kwa ule uwezo mbalimbali alionao Amr ibn al-As, wa khibratihi, na ile akili gundusi, wa wadaha, na akamweka fi khidmati al-islami wal muslimin, katika kuutumikia Uislamu na Waislamu. Fafataha Allahu ala yadayhi, Mwenyezi Mungu alifungua kupitia mikono ya Amr ibn al-As sawahila Falistini, zile njia za baharini, yani kwa maana tunasema zile fukwe, kwamba jazira, ile miji ya pembezoni ya bahari, baladan baada balad, mji kwa mji. Wahazama juyusha Rumi, na akapambana na majeshi ya Kirumi, jaisha baada jeshi, jeshi baada ya jeshi. Thumma taja ila hisar, kisha akaelekea katika ngome Baitul Maqdis, ya ngome ya Baitul Maqdis. Waqad shaddada Amru al-hisara, akafanya umadhubuti mkali huyo Amri wa kudhibiti ngome, yani kuwazingira wale jamaa. Ala ula qiblataini, sawa, wa thalithu haramaini sharifaini, sawa, katika kibla ya pili, maana ula kiblataini, katika kibla ya kwanza, katika kibla mbili, maana ya kwanza ni Baitul Muqaddas, watu walikuwa wanaelekea kule, afu baadaye ndio Kaaba, sawa. Wa thalithi alharamaini, na msikiti wa tatu kwa utukufu, kwa sababu Maka, Madina, alafu Masjid al-Aqsa, sharifaini, sawa. Hata zara al-yasa, paka wakavuna kukata tamaa, fi nafsi, katika nafsi Airatun, yani ambao ndio mashekhe wa ule mji sasa. Qaidi jeshi Rum, ambao ni kiongozi wa majeshi ya Roma. Kata tamaa sasa, hapa tutazidwa mpaka lini? Tutakufa na njaa. Wahamalahu, ikampelekea ala takhalli anil Madina almuqaddasa, kuacha njia huru ya kwenda katika mji mtukufu. Waliwadhi bilfirari, akaona aelekee yeye kwenye kukimbia. Fastaslamat alqudus lilmuslimina, Qudus ikawa iko chini, ikasalimika chini ya Waislamu. Sawa bana. Inda dhalika, wakati huo, raghiba bitariquha, wakapendekeza wale mashekhi wao an yatima taslimu, ikamilike makabiziano, bihudhuri khalifati nafsihi, kwa kuhudhuria khalifa mwenyewe. Fakataba Amr ibn al-As lil-Faruq, Amr ibn al-As akatumwa kwa barua kwa Umar ibn Khattab ili aje mwenyewe. Yastajihi al-islam, anahitajika kwa ajili ya kukabidhiwa Baitul Maqdis. Fahadhara, akahudhuria, wawaqa wathiqatan, na akapiga muhuri al-islam wa makabidhiano kwamba Baitul Muqaddas iko chini ya Uislamu. Wa alat al-Qudus, ikahamia Qudus ila almuslimina, kwa Uislamu, fi sanati al-15 lilhijra. Na inshallah mpaka hivi sasa Qudus ndio tunaupigania hiyo, na itarudi katika mikono ya Uislamu bila shaka. Sasa bwana anasema wapi tupo? Fi sanati 15 lilhijra ala yadi Amr ibn al-As, kwa Amr ibn al-As Yeye alisababisha katika juhudi zake kuigomboa nini? Palestine, sawa, Baitul Muqaddas eh? Wa kana al-Faruq, alikuwa Sayyidina Umar, idha dhukira amamahu hisara Baitul Maqdis, ikitajwa mbele yake ile ngome kuwadhibiti, ile kudhibiti Baitul Maqdis, wama abada fihi, na yale yaliyomdhihirikia ndani yake Amru, wama abada fihi Amru bin As, na yale aliyodhihirisha katika kuidhibiti ngome hiyo pale katika Masjid al-Aqsa Amru bin As min bara'atin, kutokana na uhodari yakula, alikuwa anasema laqad ramaina, sawa, walituletea sisi Aryatun, yani yule kamanda wa kijeshi Rumi wa Kiroma, afu na sisi bi Araituni al-Arab, tukawapelekea Araituni wa Kiarabu sasa, ambao na Amr bin As. Sasa wakakutana makamanda kwa makamanda, kamanda wa Kiroma wa Kinani akakimbia Kirumi. Thumma tawaja Amr bin al-As, kisha akavaa taji lingine tena Amr bin al-As. Taji gani? Liintisaratihi, kwa kupata kwake ushindi al-kubra mkubwa, bifathi Misra, kuigomboa Misri hiyo. Wa dhamma hadhihi durra, akaunganisha hii lulu thamina yenye thamani ila iqdi alislam, katika kidani cha Kiislamu, kwamba na ule mji wa Misri ukaunganishwa katika Uislamu, kutoka katika mikono ya watu wabaya. Wabidhalika, na kwa ajili hiyo, fataha amama juyushi almuslimina, ilifunguliwa. Wabidhalika fataha amama juyushi almuslimina, ilifunguka mbele ya majeshi ya Kiislamu abwaba Ifriqiya, milango ya kuingia Afrika. Ndio Uislamu ukaja paka Afrika huko ulifika kwetu huko wote huko kote Uislamu ukaingia. Wa biladi al-Maghrib, na nchi za Ulaya. Thumma, kisha Hispania huko ndio nchi za Ulaya. Baada dhalika, baada hapo, waqad tamma lahum hadha kulluhu, yalikamilika haya yote fi nahwi nisfi karni, nusu karne min zamani, katika zama. Watu waliofanya kazi kama hii, wanatokea watu wanawashambulia. Jamani, angalieni msiingie kwenye mtihani huo kwa hela. Maana ni hela tu ndio zinabadilisha misimamo ya watu, tavyo vyeo tu nini hivyo. Walaalla min atrafi suwari dahaihi, na huenda min baadhi atrafi ya sehemu suwarin ya picha, ndio hapo imeruka. Walaisat hadhihi hiya kullu mazaya, na haikuwa hii ndiyo tofauti yote ya ubora ya Amr ibn al-As radhiallahu anhu. Wa innama kana Amrun, hakika alikuwa Amru ahada duhati, ni mmoja katika watu wenye akili za haraka, al-Arabi, duhati al-Arabi, yani wenye akili ya haraka katika Waarabu, al-maadudina, wenye kuhesabika, yani ni mtu chap sana, anawaza sana, mara moja ameshafikiri ili kalileta. Wa wahida, na ni mmoja min abaqiratihim, katika wale mabkari majinias al-afdhazi nadirina, wa kipekee nadira kuwapata, yani watu wa abkari, yani watu akili za hatari sana. Walala min atrafi, ndio hapo, na huenda katika sehemu, walaala, na huenda min atrafi, katika baadhi ya nukta suwari ya picha dahaihi, ya akili zake, wa dhakaihi, na usafi wa maoni yake ya kiutambuzi, masalakahu, ni yale aliyoyaendea fi fathi Misra, katika kuifungua Misri. Faqad dhalla, hakika aliendelea yughri al-Faruq, akimshajiisha Faruq ridwanullah alayhi bifathiha, kwenda kuifungua, hata adhna lahu, mpaka Umar akasema basi bwana, nenda kaigomboe Misri bwana. Wa akhadha lahu ala 4000 min judi muslimin, akamfungia bendera ya kuongoza jeshi la watu 4000 katika Uislamu. Famadha Amru bijundihi, akaondoka Amr na jeshi lake, la yalwi ala shay'in, hageukii kitu kingine chochote, lakinahu, lakini yeye lam yamdi ala rahilihi, hakwenda kwenye safari hiyo, illa qalilun, isipokuwa hatua ndogo tu, hata dakhala Uthman ibn Affan, mpaka aliingia Uthman ibn Affan ala Umar, kwa Umar, wakala lahu, akamwambia ya amira almu'minina, ewe amiri wa Waislam, inna Amra, hakika Amr ibn al-As la miqdamun jariyun, ni mtu mwenye kusonga mbele jasiri sana. Wa inna fihi, na hakika ndani ya jeshi alinonalo, hubba liimara, kuna wengine wanapenda uongozi na utawala. Fa akhsha, Nachelea an yakuna, inaweza kuwa kad kharaja ila Misra, ametoka kwenda Misri, fi ghairi uddatin, bila kuwa na silaha wala adadin, wala idadi ya watu wengi. Fayuaridhu almuslimina lilhalaka, akawa amewapeleka Waislamu katika maangamizo, katika kuangamia, au Waislamu wakakutwa na mafa. Fanadima al-Faruq, akajuta Sayyidina Umar ala idhnihi, juu ya kumpa idhni la Amr bin As bi fathi Misra, kwenda kufungua Misri. Wabatha khalfahu, akatuma nyuma ya Amr bin As, yeye kashatoka zake, rasula, mjumbe, yahmilu ilayhi kitaba minhu, anabeba kitabu, barua kutoka kwa Sayyidina Umar, bihadha shani, kwa ajili ya jambo hili. Kwanza arudi angalie upango na nini. Adraka rasulu jaish almuslimina, yule mjumbe aliyotumwa akawa ameliwahi jeshi la Waislamu fi Rafaha, katika sehemu inaitwa Rafa, min ardhi Palestine, katika ardhi ya Palestine. Falama alima Amru biqudumi rasuli, pindi alipojua Amru bin As kuja kwa mjumbe min indi al-Faruqi, kutoka Sayyidina Umar, wa annahu yahmilu ilayhi kitaba, na kwamba yeye kambebea barua minhu, kutoka kwake. Tawajjasa, akapata hofu, tawajjasa khifa, yani ikaanza kumtembea hofu, min alkitabi ladhi mahu, kutokana na kitabu alichonacho. Fama zala yatashaghalu, hakuacha kuendelea, an istiqbalihi, kuielekea Misri, wa yughidhu saira, akifanyisha spidi, hata balagha qaryata, mpaka afika katika kijiji min arishi Misri, katika utawala sasa wa Misri wenyewe. Inda dhalika, wakati huo istaqbalahu wa akhadha alkitab, aliyoelekea akachukua ile barua alladhi jaa bihi, ambaye iliyokuja na yule bwana, wafaddahu, akaifungua. Fa idha fihi, ndani yake ikawa inasema hivi: in adraka kitabi, ikiwa utapata barua yangu, hadha hii, kabla an tadkhula ardha Misra, kabla hujaingia ardhi ya Misri, farji ila mawdhiika, rudi sehemu yako uliko nyumbani huku. Wa in kuta, ukiwa dakhalta ardhaha, umeshaingia katika ardhi yao, famdhi liwajhika, elekea uso wako unapoelekea. Unaona, kwa alikuwa ashagundua hii barua uende ya kunirudisha. Kwa alikuwa hakutaka kusoma pale, kwanza akafanya, tizama akili, sio akili zenu hizi nyinyi, akili za kutaka kujiongoza. Hii ndio unasikia akili abkari, yaani mtu anawaza vitu fast, anajua hapa hapana, hivyo mipango. Yaani unafikiri kwamba kuna wahi unamshukia. Haya mchezo ndio watu hao masahaba Mtume. Nafikiri akili za alhamdu, akili zinafanya kazi mpaka uweke mafuta taa ndio zinawaka. Allahu akbar. Fadaa bil muslimina, kawaita, nishasoma hapo. Akawaita Waislamu, waqaraa alaihim, akawasomea kitabu al-Faruqi, barua ya Sayyidina Umar. Waqala, akasema alastum taalamuna annana fi ardhi Misri, hivi nyinyi hamjui kama tuko katika ardhi ya Misri? Watu wote wakasema, faqalu bala, ndio. Faqala, akasema basi falnamdhi, tunaendelea ala barakatillah, katika baraka ya Mwenyezi Mungu, wa tawfiqihi, katika kufanya kazi. Wakana alikuwa anfataha Allahu ala yadihi Misri, akawa Mwenyezi Mungu kamfungulia Misri katika mikono yake. Wa min taraifi dhakaihi, na katika sehemu za akili yake chap, wa dahaihi, ni ile sifa dhakaihi, dahaihi zote ni akili, lakini za akili za ugunduzi chapu, haraka kufikiri, na hapo mipango ndio kila kitu. Aidha pia annahu, ni kwamba yeye hina kana yuhasiru ahada husuni. Tazama hapo, siku moja katika ngome alikuwa ameidhibiti ya Misri almumanna, ambayo ilikuwa ina ulinzi mkali. Haya, batha bitiriku Rumi, sawa na alituma shekhe wa Kiroma mjumbe, yatlubu min qaidi jeshi, akitaka kwa kiongozi wa jeshi almuslimin wa Kiislamu, an yabatha ilayhi birajulin, amtumie mtu min indihi, kutoka kwake, liyandhurahu liyunadhirahu, ili wafanye mjadala, wayufawidhahu, yote ni maana moja. Yunadhirahu wayufawidhahu ni kuendesha mazungumzo ana kwa ana, sawa. Fanadaba baadhi almuslimina anfusahum lidhalik, baadhi ya Waislamu wakachagua wao wenyewe juu ya hilo. Lakini Amri qala, akasema inni saakunu rasula qaumi ilayhi, sikilizeni, mimi ndio nitakuwa mjumbe kwenda kule. Yeye mwenyewe kamanda, yani yule kule walituma mtu bwana bosi kule ndani, wenyewe wako nje, anataka mtu mmoja aende akaongee na nani, sawa, yani kamanda wenu Wale yule kule ndani wale mabatariki wametuma mtu aende kwa kamanda wa jeshi. Wewe nenda kamwambie kamanda wa jeshi kwa Waislamu atume mtu aje huku tuongee naye, tufanye naye mjadala. Sasa yeye hakutuma mtu, akaondoka yeye mwenyewe, akasema hawa siletee usiku ngoja niende mwenyewe. Kaisha ishi aenda kupeleka zoba zoba kule, akajikuta anakula maharage akafia huko. Sasa bwana sema naenda mwenyewe, akaondoka. Anasema lakini Amra qala inni saakunu rasula qaumi ilayhi, mimi ndio takuwa mjumbe wa watu kule. Haya, yakajifanya ndio mjumbe, sio kiongozi, sio kamanda. Sasa bwana, haya, iltaka bitariqu Rumi bi Amri wa huwa la yaarifu. Haya, yule batwariki wa Kirumi akakutana na nani? Naam, hali ya kwamba hamjui kwa sababu hawajuani, hamna simu wakati huo, hamna mambo ya mapicha. Wadara bainahuma hiwaru, sawa bwana, yakaenda baina yao mazungumzo. Namma an abqariyati Amr, sizama namma akagundua an kupitia abqariyati Amri, ile akili ya haraka ya Amri akagundua, wahinkatihi, na ile akili yake kali. Hizo zote ni sifa, wahinkatihi wa dhakaihi, yani mtu anasifiwa na masifa yote kwa sababu ni mtu chapu. Faazama bitiriki Rumi, kwamba kile alichokuwa amekiazimia yule shekhe wa Kiroma, ala alghadri bihi, kufanya khiana, kumua. Wazawadahu, akampa zawadi biatiyati sania, yani kwa kipawa kizuri kabisa. Lakini wakati huo wa amra hurasa alhisni, akawa ameamrisha walinzi wa ile ngome bi an yaktuluhu kabla mughadaratihi alkhandaq, auliwe kabla hajamaliza hii handaki, ngome hii, auliwe huyo. Sawa bwana. Yani yeye yani alikuwa ajui kama yule alienda pale ndio ninja mwenyewe. Sawa sawa bwana. Alikuwa ameshawashawishi watu wake wakitoka kule nje muweni, lakini hapa ule Amru ameshapewa zawadi nzuri. Sikiliza sasa. Lakini Amri raa, aliona fi uyuni huras, katika ile macho ya wale yani kuna mtu akikutazama kwenye macho tu anajua wewe una mpango gani, unataka kusema nini na hivi hivyo, unafikia apiga ramli. Sawa bana. Ma athara ribatahu, ambayo yaliamsha shaka. Faada adrajahu, akarudi nyuma. Wakala, ametaka kutoka hapo afu akarudi. Wakala libitriki, akamwambia yule bitriki, yule shekhe yule kwamba innal hibata allati wahabtaniha, hakika zawadi ambayo mmempa ayuha sayyidu, ewe bwana, la takfi, haitoshi, abnaa ammi jamia, watoto wa ami yangu wote. Fahala adhinta li, kwa nini usinipe idhni mimi, bi an atika bi asharati minhum, nikuletee watu 10 katika familia ya kamanda, lianaru min karimi ataika, ili wapate katika vizuri katika vipawa vyako, maniltu, yale niliyoyapata. Kusikia kuliko kaua kamoja alafu tuwaue 10. Fasura bitiriku bidhalika, akafurahi sana, una safi 10, safi kabisa, hapa tumemaliza kitu tena katika wale wale vigogo. Wamanna nafsahu, akajipa matumaini nafsi yake, bikatili asharat minhum, kuwa watu 10 miongoni mwao, badala min wahid, badala ya mmoja. Fa ashara ila hurasi alhisni, akawaashiria wale walinzi wa ngome, bi an yukhallu sabilahu, mwachieni msimwe aende. Wakutibat li Amr ibn As najah, akawa ameandikiwa kuokoka. Tizama akili ya haraka haraka tu, sawa sawa eh? Walama futihati Misru, pindi ilipofunguliwa Misri, watamma istislamuha, na ikatimia ile kukabidhiwa Misri almuslimina kwa Islamu. Iltaka bitiriku Rumi, alikutana na wale bitiriki wa Kiroma, bi Amr ibn As, na Amr ibn As, faqalahu, akamwambia fi dahsha, kwa kushangaa, ahadha anta, hivi ndio wewe ndio ulikuwa amiri siku ile? Mbona tulikuwa tunamaliza mchezo tungekuwa tu wewe. Maana kwenye jeshi ukimua kamanda habari ndio zimejeje? Zimeisha. Yaani kwa maana ya kwamba katika picha Seringi akiuawa si ndio vita imeisha? Hivi inaendelea picha tena? Ndio ilivyokuwa. Jamaa alikuwa mjanja sana. Faqala naam, akasema ndio hivyo, ala makana min ghadirka, kwa yale ambayo yalikuwa katika khiana yako nilikuwa nishajua. Wakana Amru bin al-As ila dhalika min ahsani nasi bayana, zaidi hapo alikuwa ni mzuri wa watu katika kubainishia watu, wa afsahihim lisana, alikuwa ni mtu fasaha katika kuongea.
Hatta inna al-Faruqa, mpaka Saidna Umar ridwanullahi alayhi, kana yara, alikuwa akiona fi fasahatihi, katika ufasaha wake, ayatan, kuna aya, kuna muujiza, ala qudrati llahi, katika kudura ya Mwenyezi Mungu, juu ya kudura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yani kuna mtu akizungumza wewe mwenyewe unaona kabisa huyu hapana, sio mtu wa kawaida. Fakana idha raa rajula, alikuwa akimuona mtu yatalajlaju, ana sita sita, kujingatangata katika kusema, qala, anasema amantu billah, nimemwamini Mwenyezi Mungu. Inna khaliqa hadha, hakika aliyomuumba huyu, wa khaliqa Amru bin al-As wahid, aliyomuumba huyu na aliyomuumba Amru bin al-As ni muumba mmoja, lakini huyu hawezi kuongea vizuri, huyu anaongea vizuri. Wa min balighi kalami Amru bin al-As qawluhu, na katika maneno ya fasaha aliyosema Amru bin al-As, maneno yake rijalu thalatha, alisema watu wako aina ngapi? Tatu. Rajulun tamun, kuna mtu aliyokamilika kabisa. Wa nisfun rajulin, na kuna mtu nusu. Alafu wala shay'a, na kuna mtu hamna kitu, yani ni mtu lakini hamna kitu. Amma rajulu tamun, ama mtu aliyokamilika, fahuwa alladhi, ni yule ambaye kamula dinuhu wa aqluhu, ni yule ambaye imekamilika kwake dini yake na akili yake. Huyo wa kwanza huyo. Fa idha arada an yaqdhiya, akitaka kupitisha mambo, fa idha arada an yaqdhiya amra, akitaka kupitisha jambo, istashara ahla rai, anataka ushauri kwa watu wenye maoni. Fala yazalu muwafaqa, huyo ni mwenye kuendelea kufanikiwa siku zote. Huyu ndo mtu wa kwanza aliyokamilika. Haya, mtu wa pili, mtu nusu. Wa amma nisfu rajuli, ama nusu mtu, fahuwa alladhi yukammalu Allahu lahu dinahu, Mungu kamkamilishia dini yake, wa aqlahu, na akili yake. Lakini fa idha arada an yaqdhiya amra, akitaka kupitisha jambo, lam yastashir fihi ahada, hamshirikishi kumwomba mshauri yoyote. Waqala, akasema ayu nas atba'uhu, ni upi mtu nimfuate, wa atruku rai, afu niache rai yangu, li ra'yihi, eti kwa sababu ya rai ya yule mtu. Fayusibu wa yukhti, wakati mwingine mtu anaweza kupatia na akaanza kufanyaje? Kosea. Yani kuna mtu, yani mimi nifuate mawazo yako niache kufanya jambo, wewe vipi wewe, acha mambo. Na kuna wazee wana akili hizo katika baadhi ya familia. Wa amma alladhi la shay'un, ama yule ambaye hana chochote, fa huwa man la dina lahu, ni yule bwana hana dini wala aqla wala akili, fala yazalu mukhtia, ni mwenye kuendelea kukosea, mudbira, na mwenye kurudi nyuma kila siku. Wallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, inni la astashiru fil amri hatta khadami, mimi nataka ushauri katika jambo hata kwa khadami, kwa mfanyakazi wangu. Walama maridha Amru bin al-As maradha al-maut, pindi alipougua Amru bin al-As maradhi aliyopelekea kufa, wa hasabi duwi al-ajali, na akahisi kusogelewa na kifo, ghalabatuhu la abaratun, yalikuwa yanamzidia machozi kila wakati analia. Waqala libdihi, mwanaye anamwambia, kuntu ala thalathi halat, mimi nilikuwa katika hali tatu, araftu nafsi fiha, nafsi yangu naijua katika hilo. Sawa. Kuntu awwalu shay'in, kwanza nilikuwa mwanzo wa kila kitu, kafira, nilikuwa ni kafiri la kwanza. Falau mitu hina idhin, lau ningelikufa siku hizo, la wajabatilia nar, moto ungekuwa unanihusu. Analia kwa sababu hilo. Falamma baitu rasula alayhi salatu wasalam, pindi nilipombai mtume, kuntu ashadda nasi hayaa minhu, nilikuwa ni mtu mwenye haya mno kwake, hata inni, hata kiasi ya kwamba mimi ma malaatu ainayya minhu qatu, macho yangu hayajapata kumjaza mtume. Falau mitu hina idhin, sawa, lau ningelikufa wakati huo, laqala nnas, watu wangesema hani ali Amr, sawa, hongera kwa Amr, aslama ala khairi, ameslimu katika khairi, wa mata ala alkhair, na amekufa katika khairi. Thumma talabastu baada dhalika bi ashiya, kisha nikavaa baada hapo mambo mbalimbali. Fala adri alayya amli, sijui kwamba itakuwa maangamizi juu yangu ama kheri kwangu. Sisi ukichimba tu kisima, hey, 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 mimi nafanya kheri, nafanya harakati. Ukijenga tu msikiti, hey, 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 ni kelele tu. Thumma adara wajhahu ila jidara, kisha akaelekeza uso wake katika ukuta, wa huwa yakulu, akiwa anasema Allahumma, e Mola wangu, amartana, ulituamrisha sisi, fa asaina, tukaasi, wanahaitana, ulitukataza sisi, faman tahaina, hatukukatazika.
Wala yasauna, haitutoshi sisi illa afuaka, isipokuwa msamaha wako ya arhamar rahimin. Ama ni tulisoma kule mwanzo. Thumma wadaa yadahu fi mawdhi alghulli min unuqihi, kisha akaweka mkono wake katika maeneo ya hapa shingo lake hapa. Warafa tarfahu ila samaa, akanyanyua macho yake juu. Wakala, akasema Allahumma la qawiyyun fa antasiru, Allahumma la qawiyyun fa antasiru, wala bari'un fa'tadhiru, wama ana bimustakbirin wa innama mustaghfirun faghfir li ya ghaffar. Wa lam yazal yuraddiduha hatta fadat ruhuhu, haliendelea kuyasema maneno hayo mpaka roho yake ikatoka ikaachana na mwili. Na hapa ndiyo tumemaliza kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba juzu ya kwanza, na hayo maneno hatujatafsiri, utatafsiri wewe mwenyewe. Al-Fatiha.